Nakupenda ni neno langu moja kwako wewe tu, ndakushima chane, unafurahi unavonambia, najisikia raha, najidai nikiwa nawe. Nafurahi unavonambia, najisikia raha, najidai nikiwa nawe. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Tulia, tulia, tulia baby, tulia, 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 tulia nami, tulia, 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 tulia baby, tulia, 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 tulia nami, tulia. Kama mbali tumetoka babe, kukuacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama mbali tumetoka babe, kukuacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa upendo, hivyo vingine vyote vipo. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa upendo, hivyo vingine vyote vipo. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Tulia, tulia.
Oya, vipi hapo wanangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah.
Mchongo vipi?
Mchongo fresh.
Sana au sio?
Sana.
Mazaga nini?
Dua.
Mchongo umetiki, mazaga hapo maskani pale tumeyahifadhi.
Au sio? Ile biashara inakuwa. Vipi?
Kaka, naomba unisaidie.
Nisaidie nini?
Huyu hapa nilikwambia mimi kafika huku sasa wewe. Angalia yuko na mama mjomba hapo, nafikiri sisi tutaweza hii shughuli hapa. Mimi mjomba mimi nakwambia.
Oa vipi babu, utamuona au sio? Unamsikia sister yako au sio? Unachukulia poa basi ukweli au sio? Juu kuna sasa bile.
Njoeni sasa, mnajikuta magangster. Njoeni aonyeshe kazi.
Mimi mjomba nilikuwa nampeleka huyu hapo kuna hiyo nyumba. Hii njia hapa inapita inatoka eti. Hawaitoki mjomba.
Njoeni. Njoeni sasa. Ha, watu wenyewe kazi hamwezi. Njoeni muonyeshe shughuli na mwanaume mwenzenu.
Tutafanyaje?
Wasikia bro. Omanzi anazingua hakika.
Mimi kala hela zangu huyo. Mimi brother wewe, mimi nakwambia kala hela zangu huyo manzi, sio nakaa naye tu hapo mimi ukafikiri na mimi mwenyewe naweza hizo pigo brother wewe. Unafikiri mimi nakuogopa na manywele yako?
Njoeni sasa, mnajikuta magangster, njoeni. Huu mtaa wa watu mmeingia cha kike. Njoeni sasa. Si mnajikuta mwamba? Mnajikuta nyie nani mbili kasoro robo. Kujeni. Aonyeshe mzee wa kazi, aonyeshe kazi alionayo. Njoeni. Eh? Mnajikuta mwamba. Mbona mmenywea kama mmemwagiwa maji ya baridi? Njoeni. Tuonyeshe kazi tulionao watoto wa hapa huu mtaa walioshindikana.
Wewe kausha kwanza. Amsikia wanangu? Futika ujue.
Sasa habari gani hizo?
Hapo sema nini? Naona zingua ujue. Au sio unaleta mipasho yako au sio? Wewe chupikanga mangapi na kukatazaga ufanya hivyo? Futika babu. Macho kama mjusi, futika. Tembea.
Kwa hiyo mbona unanifukuza sasa?
Futika usiotee hizi si.
Mpige bapa huyo.
Si unajua? Au nikupe bapa? Nitakupa baba futika. Nitakupa mibapa. Usiotee tena bai zako hizi. Ah, tutakiki dharau kinoma.
Dharau dharau.
Ah, dharau tu au sio?
Tena mambo meusi saizi hapa.
Si dadako kabisa ule maskani.
Sister ila eleweki, si unajua?
Bora rafiki yangu nipo ulivyonipigia simu, maana yalionikuta mazito. Hata yaelezeki. Katika pita pita zangu, acha nikutane na yule mkaka nilomdhulumu hela zake. Acha niungie. Isingekuwa kina kaka Johnson, sijui ingekuwaje leo mimi, ningezalilika. Nimekimbia, yani nimeloa na jasho balaa.
Kwa hiyo hapo mimi kuniambia hapa kujua mimi nataka nifurahie au mimi nione kunoga. Yaani mimi kila siku nakwambia haya mambo yako haya. Yaani ipo siku wewe utauliwa kabisa. Yaani kila nikikaa nawe kila siku nakwambia umalaya ufai. Kwa unacho cha kuacha hii kazi ya kujiuza kwa nini? Si unatafuta kazi nyingine? Yaani leo bwana huyu, kesho bwana huyu, utatembea na mabwana wangapi? Hapa mjini kuna mabwana cho. Hiyo tabia sio mzuri, unatakiwa uache. Jamani. Mimi mwenzako hapa nimetulia, nipo kimya. Mbona nina bwana wangu tu yule mmoja? Haya wewe kitu gani unataka kutulia na bwana mmoja? Yaani wewe ninachokuambia siku itakukuta jambo hilo. Umenielewa? Wewe jilengeleshe lengeshe maana hapa ushatembea, yaani umeenda huku umezurura unapata kitu gani? Alafu siku hizi unafubawe. We haya.
Yaani hapa nimefika hapa nikakimbia kwa rafiki yangu yani nikazani labda utanipa maneno mazuri, utanifariji, utanishauri vizuri. Unanishauri upuzi wako. Yaani mimi hapa siwezi kuacha huo umalaya. Sijui kudanga. Hicho ndo kinachonisababisha mimi nilipe kodi, nivae, nipendeze, nifanye mambo yangu yote vizuri. Sasa unavyonishauri niache hivyo, utanipa wewe hizo hela?
Yaani umalaya sio mzuri. Mimi ninachotaka umalaya uache kwa sababu siku hizi kuna malazi kila kona. Huyo mwanaume unaotembea naye inawezekana ameathirika, ana UTI, ana ukimwi. Yaani siku hizi kuna magonjwa cho. Sasa wewe itakukuta mambo. Kwa hiyo unavyofikiria wewe umelala kitandani na kwambia umejinyea, mimi nije hapa nije kukusaidia. Nakupenda rafiki yangu, ila huko unapoelekea mimi hapa nitakutua.
Yaani kuhusu magonjwa, kama nimepangiwa kufa na ukimwi sijui nife na nini. Na kufa toto mwenyewe huwezi ukabaki. Labda yani unishauri vingine. Waswahili wanasema sukari ni tamu sana, ili ukizidisha inaua. Hivyo basi acha niue.
Wewe tu unajifanya mtoto wa mjini, hauna lolote, utajua mwenyewe. Mimi nishakuchoka saa hizi. Mimi nakupenda tu kama rafiki yangu, ila hiyo tabia yako sio mzuri. Sasa jamani nifanyaje sasa? Lakini huko nikija kupata shoga mwingine, hata unioni kama nakusogelea.
Kona nikana.
Yaani mjomba, tangu uje ndani umebadilika yani. Yaani sasa hivi unazidi kuwa mweupe tu yani. Yaani unapendeza tu wewe.
Ah, hamna tu ndugu yangu, ni kawaida tu, si unajua maisha.
Jiji la Dar es Salaam limekukubali, unaona kuwa mweupe sio nzia, yani ndo kwanza tunaanza kujitafuta hapa Kalangi.
Sawa ndugu yangu, sijali. Hebu tuende kwenye point, umeniitia nini?
Unajua mjomba, mimi jana mwanangu mida ya night hivi natoka zangu kwenye mishemishe, si nikapita ile chimbo letu la pale juu lile la vishtobe pale.
Yeah.
Ish, mjomba nikakutana katoto kamoja keupe. Nikapiga hesabu aka kametoroka mbinguni nini. Afu unajua nasema mambo yetu vitoto vyeupe utakacha kweli hata wewe mjomba.
Ndio.
Sasa mjomba nikajipindua nikakachukua kaka kishtobe. Ish, kwenda nako guest mjomba kakakubali. Nikalipia pale lodge, kakala kakashiba nini fresh, yani mambo yote fresh. Ish, kufika ndani za mjomba na mimi sinataka huduma. Kwanza kakaanza na masharti hapo ndo nikachoka. Naona sasa nikapiga hesabu. Ish, tangu lini uwanjani wakacheza mpira peku? Uwanjani wanachezaga na manjumu. Unajua yale manjumu yale kama ile ya kule Simiyu.
Sasa tumeenda tumeenda, kila nikilazimisha mjomba akataki, kila nikilazimisha akataki. Ish. Sasa nikasema mtonyo umekula, kunipa show utaki, kwa hiyo unataka nini?
Ndio.
Mjomba, kichwa nitokea hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani nakuja kustuka asubuhi niko hoi. Yaani unajua kwanza pale kuna muda kafeni kakakata ghafla. Umeme unawaka lakini feni ikakata ghafla mjomba. Yaani wewe mwenyewe kwanza lazima uogope. Kwani wewe uogope? Feni ikakata. Ish. Sasa kakaona kwamba na sweti. Katika kusweti pale kakachukua kitambaa kakaanza kunidombaga dobanga uma usoni, yani kana sinyanga sinyanga. Ish. Mjomba nikajikuta naanguka chini, yani yogo yogo hoi. Ndo mpaka asubuhi. Sasa asubuhi imefika pale mjomba, ngoja niangalie suruali yangu nivae. Hii suruali hakuna, shati hakuna, kamesepa. Ish, kameniacha na bukta mjomba. Wewe uone kama fezea hiyo.
Da. Wewe ndugu yangu unajua ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Haya mambo inabidi uachane nayo. Utafute waifu, uoe, mweke ndani. Kuna endelea na mambo kama hayo ndugu yangu, ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Ukitafuta mwanamke unamleta, unamweka ndani, ona kama hivyo ndugu yangu amekudhalilisha kabisa yani.
Sasa na nimekuita unishauri, unaanza kunikanyagia. Lakini sasa mjomba, nimepata wazo. Nimsogee hapa nikunong'oneze kwangu. Wewe kunaga msukuma mboya wewe.
Sema wewe mambo yako wewe.
Huyu mbona hapatikani? Alafu leo siku ya pili. Ina maana simu yake imezima. Na kama imezima ni siku mbili mzima anashindwa kuchaji simu. Au kuna tatizo amepata. Sijui ana shida gani huyu. Shogangu mwenyewe haeleweki. Inawezekana sijui kakamatwa na mume wa mtu au sijui kuna tatizo gani limemkuta. Niwe na uvumilivu tu, nisimuhisi vibaya kama amepata shida. Ila kwa sasa hivi ngoja nimwachie Mungu amlinde huko alipo.
Unaona mjomba? Sasa kwamba ni wewe utakuwa ukifika pale wewe ni kuchukua namba. Kazi kutufanyia mambo kama hayo. Wewe unaona mimi boya eh? Si bora hiyo hela hata ningekupa hata wewe.
Sema usiwaze mjomba wangu.
Mjomba kademkenye si haka hapa.
Ah, kumbe katoto mwanangu kazuri hivi.
Yuko wallet yangu. Hapo subiri hapo sawa.
Chukua namba. Kazi kutuacha sisi kiboya.
Samahani dada yangu kama utojali. Mimi naitwa Mr. Karim, sio naitwa nani?
Neila,
Okay, sawa Neila. Kama utojali unaweza tukabadilishana namba ya simu.
unataka kunipa issue ya hela au?
Usijali kuhusu tutaongea vizuri, maana nimekuona uko na bwana wako afu baadaye mimi nataka na mazungumzo na wewe.
Ya, nufanye haraka haraka maana muda sio mrefu atatoka.
Nani?
Ni mtu tu alikuwa anauliza sehemu wanapouza vifaa vya umeme.
Sawa, no.
Hapa shilingi ngapi?
Kwanza mambo. Kwanza nashukuru nimekukuta hapa. Samahani na maongezi na wewe, naomba tuondoke kwanza pembeni.
Maongezi na mimi? Samahani nakuja.
Yaani shoga yangu nilichokuitia hapa kuhusu rafiki yangu Neila. Nampigia simu, simu yake hapatikani. Leo siku ya tatu. Sasa hapa nina wasiwasi, sijajua kitu gani kilichomkuta. Ndio maana nikaamua nikutafute wewe, wezeka tutashauriana kidogo. Na yule mtu wenyewe unamjua kazi zake. Sasa sijui kapatwa na nini. Hapa nilipo nina wasiwasi hatari.
Shogangu. Au umemkuta jambo? Maana sio kawaida yake. Neila mimi namfahamu yule. Kwani wewe nyumbani kwako umefika hapo?
Yaani kilichotokea baada ya kumpigia simu nilivyomwona hapatikani, mimi kwake hata sijaenda, nikakutafuta kwanza wewe. Maana sio kawaida yake. Maana mwenyewe sijamuona, hata simu pia naye hapatikani. Kwa hiyo kwake mimi bado sijakwenda.
Shogangu. Inabidi twende kwake tukamwangalie sasa hivi muda huu.
Sawa, yani nilipopata sielewi, yani hadi kichwa kinaniuma. Lakini kila siku mimi naongea na Neila, ila michezo sio mizuri aache, lakini hata hajawahi kunisikiza hata siku moja.
Acha sikiliza basi. Mbona kama hivyo oa? Hivyo nisikilize basi. Sikiliza, acha hivyo sasa. Sikilize basi oa. Sikilize basi.
Yani madam, kwa hiyo uliona mimi boya eti? Ukajua utaingia kwenye timing zangu. Sasa leo na mimi nimekudaba sasa. Na leo upo kwenye mtego wangu. Mimi si uliona boya eti? Hivi nyinyi wanawake mnakuwa mna roho za aina gani yani? Tunapatana vizuri lakini mwisho wa siku tunakuja tunaanza kugeukana. Yaani unaniibia kabisa, unaniacha mimi kwani nizalilike. Unafikiri vizuri hivi? Alafu zile nguo zenyewe umechukua mimi unafikiri kwamba sizipendi zile, nazipenda nguo zangu nataka yani wewe leo yani kwamba leo mali zangu zote unarudisha. Mimi sio boya wewe. Unatakiwa utambue yani. Siku zote ladha ya samaki huwa nzuri sana. Lakini hauwezi kusahau maumivu ya mwiba leo kuchoma kwenye fizi. Oya mjomba, kamata mzigo au leo mtoto kautaka. Vipi mjomba? Yaani naona umeitikia liwito yani. Lakini pole sana yani. Leo sijapika yani hata chai na matogolo yani. Leo najua kwangu pakavu mjomba. Vipi lakini mjomba?
Mimi niko poa sasa. Ila nasikitika wewe toka nije hapa nimeenda kukohoa tu.
Sasa mjomba, hiyo si hali ya hewa mjomba, ina change, mazingira yanabadilika yani kwamba sasa hivi hichi ni kipindi cha maupepo cha mvua. Kwa hiyo kukohoa sijui kunini, hii ni hali ya kawaida kutokana na mazingira yanaenda yanabadilika ya hali ya hewa mjomba.
Mimi sijui kutofautisha kati ya mafua na kikohozi. Hivyo unajua ndugu yangu, mara kibao sana unapenda kukusihi baadhi ya mambo. Lakini wewe unapenda kunipinga sana. Hivyo unajua kwamba kwa hii dunia ambayo tunaishi sasa hivi sio nzuri kama ile ya zamani ambayo walikuwa wanaishi wazee wetu. Na katika maisha ambayo wewe unayapitia sio maisha mazuri sana. Unapendekeza sana anasa na starehe za wanawake. Pombe. Hususa kazi yako ambayo unaifanya wewe. Okay. Ungekuwa unafanya kazi kama ya kwangu mimi ya magari ya malori natembea huku na huku. Wewe sasa hivi ungekuwaje? Unakoelekea ni kwamba unaelekea pabaya sana. Sasa na hicho kikohozi ambacho nakisikia unakikohoa hicho. Nachokushauri kwamba ukapime tu.
Nikapime nini sasa mjomba? Kwa hiyo unamaanisha mimi afya mbovu eti? Yaani afya S S S problem eti? Mjomba usinizingue bwana.
Sina maana mbaya, kwa utakuwa umefikia hatua mbaya ambayo mimi unaweza ukaifikiria wewe. Ila kupimwaga ni kawaida sana kwa kila mwanadamu.
Kwa ajili ya kutambua afya yako. Ila mimi nimesema tu hivyo kwa sababu nahofia kikohozi chako.
Lakini mjomba, hicho nachoongea nacho hicho, hiyo nayo ni point. Unajua kwa sababu gani mjomba? Kuna kale kamanzi kale keupe, kuna siku tulikuwa tumeenda hivi kale tulikuwa tunakakimbiza, si unakakumbuka kale? Nilikuwa kupaga mkasa wake kale. Si unakakumbuka? Kale kamanzi mjomba, mimi nilikachukua kaka kanakula vidusko vyangu, kanakula mitonyo yangu.
Sasa mbona hii fezea yani kwa kweli? Yani show sijapiga. Kamebeba suruali, kamebeba shati. Yani bora hata kangekuwa kana huruma mimi kangeniachia hata shati nikarudi hata nyumbani wakanielewa. Sasa mimi narudi nyumbani nipo uchi kweli yani kwa kweli yani. Sasa mbona kademu kameamua kunizalilisha mimi yani. Sasa mimi hapa nakuwa boya, unafikiri mimi nyumbani watanielewa huko? Yaani hebu jifikiri nikutana na rafiki yangu alafu ndo mshauri mkuu, mimi itakuwaje? Mimi naondoka, lakini naondoka kishingo upande yani, na kikija kukataba haka mimi na mimi nalipiza kisasi.
Siku ya siku na mimi nikakapangia ramani ya kukadaba, kakajaa kwenye ramani sasa, nikakaita geto, kuita geto mjomba, nikapiga sangi. Ndio kakapiga mtungo watu hawa wawili, mimi na ule mdogo wangu ule kidogo mbavu mbavu. Sasa sijajua problem inaweza ikaanzia hapo au wapi. Na kaka kamanzi mimi nakatafuta muda mrefu nikaombe msamaha, kwa sababu mimi mjomba nafsi inanisuta mimi yani, nakaa na masikitiko yani, nafsi yangu inakuwa na kinyongo, nilikakosea hilo kicho kitendo. Alafu kingine mjomba, bwana nikwambie ukweli, mimi nilikuwa napita sana pale Kitambaa, unakuta muda mwingine kichupa kimejaa, kwa nataka nikafanye service ya kumwaga oil. Sasa unafikiri mimi nitamwaga wapi? Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika pale nakamata mlupo naenda nachinja. Alafu sasa mbaya zaidi yani mechi zote mjomba nilikuwa nacheza peku yani, sivai njumu mimi mjomba. Kwa hiyo naweza nikawa najilaumu kwa hilo. Labda nimeyatimba mimi mjomba.
Ni sawa, unaweza ukawa uko sahihi kwa kile unachokiongea. Lakini ushauri wangu nishakupatia. Sifa zote ambazo unanipatia za kwako unazoona ni sahihi, hazina maana. Nenda kapima, angalia, badilisha mfumo wa maisha ndugu yangu. Sina mengine zaidi ya hayo.
Sasa mjomba, lakini kule hospitali kule ukaenda kuchoma ile sindano la mavipimo sijui mjomba, ile sindano zilinauma eti. Sawa mjomba, mimi nashukuru, lakini japokuwa umefika leo mjomba, hata matobola sijapika leo. Tuvumiliane tu, siku nyingine ukija unaweza kubahatika ukaja mchana ukakuta kuna mzabagulo mlenda, utakao zingatia afya mjomba, sawa?
Basi poa, fresh.
Neila. Odi. Neila. Neila. Neila.
Shogangu, hapo kuna mtu kweli?
Yaani mimi ninavyohisi kama nilivyokuambia kule mwanzo, huyu kuna kitu kimemkuta, maana sio kaida yake.
Hilo usiombe mabaya. Kwenda ameenda sehemu, katoka. Kwa tumngojee.
Sasa hata kama kuna sehemu ameondoka, kwa hiyo hata kwenye simu hapatikani, hata nyumbani kwake hapa hayupo. Tunafanyaje sasa?
Labda kuna sehemu ametoka. Kwa tumsubiri, hata kumsubiri hapa kwake. Atarudi.
Maana hapa nilipo, yani nina wasiwasi mpaka nashindwa jinsi la kufanya.
Yule kafika. Mwenyewe huyo.
Wewe. Naila, vipi, una shida gani?
Vipi siongee? Kuna nini hapo?
Naila. Yaani nimetoka mwanzo nilikuwa nakuambia Naila, hii michezo sio mizuri, ona sasa. Leo utakuwa mgeni wa nani? Yaani hapa mjini una hata ndugu. Lakini mimi kila siku ulikuwa unaniona mimi mpumbavu tu. Kila nikushauri ulikuwa hutaki kunisikiliza. Unategemea tutaishi vipi? Na mimi ndo hapa, mimi ndo rafiki yako, tuko watatu tu.
Nipe rafiki yangu. Najua nilikuwa nakuuzi sana kwa hizi tabia zangu. Ila unavyoendelea kuongea maneno unaniumiza sana. Nilikuwa nafanya yote kwa ajili ya tamaa za pesa tu. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa kupenda. Isipokuwa maisha yalionitokea huko nyuma ndio nilijikita kwenye haya matatizo.
Eti wewe mwenyewe hujapenda. Yaani mimi kila siku nilikuwa nakupigania wewe, kila siku tulikuwa tunagombana, ulikuwa unaona mimi mpumbavu. Leo umekuja na karatasi hapa. Nela, umeathirika. Ila sawa, ndio imeshatokea, sisi tunafanyaje? Wewe mimi ni rafiki yangu tena wa muda mrefu. Kinachofuata sasa hivi inatakiwa sasa uzingatie dawa. Inatakiwa sasa hivi utulie. Mungu ni mwema, utakaa sawa tu. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja, siwezi kukuacha.